Mimi niwashukuru wananchi kwa kujitokeza kwa wingi, lakini pili, kwa upande mmoja kwamba wahusika wote walifika kwa wakati, kwa maana mawakala pamoja na maofisa wa tume. Kwa maana hiyo ulinzi, usalama, utulivu kwa hali ya kutosha. Lakini kama mnavyojua wilaya hii ya Micheweni kuna majimbo kama manne. Nimejaribu kupitia vituo vyote vilivyokuwa kama 25, tumekumbana na changamoto la kuto kusoma vitambulisho kwenye mfumo. Lakini ukiangalia maandalizi yote, tume wamejitahidi, wamekaa vizuri. Sasa niwaombe tume ya uchaguzi kwamba walizingatie hili, kwamba warekebishe huu mfumo ili tufanye zoezi kwa utulivu na kila mtu mwenye haki yake apate nafasi. Ombi langu kwamba wametoa siku tatu. Sasa nadhani kwa hili lililotokezea leo, hii siku ndo imeisha. Sasa tuombe sasa hii siku waifidie, baada ya kuwa siku tatu basi waongeze ili wananchi wengi wapate nafasi waje kutumia haki yao, na of course ni utaratibu, maana hivi vyombo sio Mungu, ni vyombo ambavyo vimetengenezwa, vinaweza kutokezea. Unaweza kuwa umevijaribu vikawa viko vizuri, lakini unapopeleka fili vikaleta matatizo. Kwa maana ombi langu kwa tume ya uchaguzi kwamba wafikirie hii siku ya leo kwamba waiongeze siku ya pili, ili kwa mujibu wa ile siku walizotupangia basi wananchi wapate nafasi ya kujitokeza. Maana leo walisumbuka, wananchi walijitokeza kwa wingi, walifika vituoni, mawakala walifika na maofisa wa tume pia walifika, lakini kwenye mfumo ikawa unaleta tatizo. Kwa maana langu ni moja tu, tumeliona changamoto kubwa la hili la mfumo, lakini maandalizi yako vizuri, ulinzi na usalama uko vizuri, na wananchi walijitokeza kwa wingi, lakini kutokana na changamoto tangu asubuhi lilipofunguliwa zoezi, kila wakenda mfumo wa usomi. Kwa maana kubwa ni waombe tume walizingatia hili lilotokezea, ili sasa waongeze siku moja ili ziendane kama kawaida.
Mwenezi, kuna baadhi ya vyama vya siasa wanasema kama tume inasababisha vurugu.
Naam.
Pengine Chama cha Mapinduzi salama alizungumziaje?
Amesioni vurugu hapa, hili jambo la kawaida kwa sababu ni mfumo umekataa, wenye kuhusika wanahangaika nao waweke sawa, lengo kila mtu apate nafasi ya kwenda kujiandikisha. Na ndio maana sio ombi letu, na nikiwa kama msemaji wa Chama cha Mapinduzi hapa Zanzibar nazungumza kwamba tuwaombe tume sasa wazingatie siku ya leo, waongeze ile siku ambayo leo zoezi lilikuwa linaleta utata, ili basi wananchi wote wajitokeze, kesho liende vizuri, na leo nusu siku iliyobakia liende vizuri, watu waongezee na siku ya ziada ili mambo yaende vizuri. Na nadhani hilo ndo kubwa zaidi, kwamba wazingatie siku ya leo hii. Hatukufanikiwa tulipoanza vizuri, basi watuongezee siku ili mambo yaende vizuri na kila mtu apate haki yake.